Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimia hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa kwa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Uganda, kwa sababu tuliamua kuvuka mpaka kidogo ili tukaweze kuangazia uchaguzi ambao uliweza kukamilika siku ya Alhamisi katika taifa lile la Uganda, ili tuone ni kipi ambacho kinaendelea. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ameweza kukataliwa kwenda Ikulu kama rais na huenda jeshi likaweze kuchukua nchi. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika sasa hivi na hali si hali katika taifa la Uganda, Museveni akikataliwa wazi? Nani amemkataa na sababu ni zipi zimechangia Rais Museveni kukataliwa kuingia Ikulu kama rais mteule baada ya uchaguzi kukamilika, ingawa matangazo rasmi ya mwisho hayajatangazwa kufikia sasa? Kulingana na yale ambayo yamechapishwa katika mtandao wa kijamii na yule ambaye alikuwa mgombea wa kiti cha urais katika taifa la Uganda anaitwa Bobi Wine, ameandika katika mtandao wake wa kijamii hivi: "Ignore the fake results being announced by Byabakama", yani kataeni, futilia mbali matokeo ya uchaguzi ambayo yanaendelea kutangazwa na Byabakama, kumaanisha amekataa Rais Museveni vile anaendelea kutangulia asiingie Ikulu. Na sasa hata akikataliwa kuingia Ikulu kwa sababu anasema matokeo yake yasikubalike, inamaanisha yeye Bobi Wine hawezi kukabidhiwa nafasi ya kuwa rais, ila tu ni jeshi litachukua nchi ikiwa Museveni atakataliwa vile amekataa kwamba ignore the fake results, yaani matokeo gushi yafutiliwe mbali. He can't tell anybody where those results are coming from. Yani hawezi kueleza kwa kina ni wapi kura hizo zinatoka ambazo anaendelea kuzitangaza sasa hivi. Our agents at the tallying center are asking him for the source of these results. Yaani mawakala kutoka mrengo wa upinzani wanaendelea kumuuliza yule ambaye anatangaza matokeo anatoa wapi kura hizi anaendelea kutangaza kufikia sasa. And the regime enabler can't say a thing. Hakuna chochote ambacho wanaelezwa mawakala wa mrengo wa upinzani. The people of Uganda will have the final say on this nonsense. Yani wananchi wa Uganda ndio wako na jibu la mwisho kuhusiana na huu upuzi. Huyo ameandika katika mtandao wa kijamii anaitwa Bobi Wine, ambaye alikuwa kiongozi kutoka mrengo wa upinzani na yuko na umaarufu mkubwa wa kisiasa, na alikuwa anapinga rais wa sasa Yoweri Museveni kwa debe ili kumuhakikishia ya kwamba ametoka Ikulu ili achukue nafasi ya kuwa rais katika taifa la Uganda. Sasa wakati Bobi Wine anakataa kwamba matokeo yale ni gushi, inamaanisha ni kumkataza Rais Museveni hata atangazwe kuwa mshindi asiende Ikulu kwa sababu matokeo hayo sio halali. Na akikatazwa asipoenda Ikulu, jeshi ndio linachukua nchi, wala sio yeye Bobi Wine, na baadaye uchaguzi ukaweze kuandaliwa. Kwa nini? Swali ambalo tunajiuliza. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Bobi Wine's sentiments politically. Why is he opposing the current results that are being announced by Electoral Commission in Uganda? Kwa nini anakataa? Hayo ndio tunaenda kuchanganua kwa undani. Point number 1. Lack of transparency. Ukosefu wa uwazi haswa kwa upigaji wa kura ambao ulifanyika siku ya Alhamisi.
Internet iliweza kuzimwa ama mtandao uliweza kuzimwa. Ikiwa watu walipiga kura kutoka sehemu mbalimbali nchini Uganda, ni kivipi tume hii ya uchaguzi iliweza kupokea majibu kutoka vituo vya upigaji wa kura kutoka sehemu mbalimbali katika taifa la Uganda? Ni swali ambalo sasa hamna uwazi wa kueleza haya yote kwa sababu mitandao ilikwisha zimwa. Ndio maana anafutilia mbali matokeo haya na kukataa Rais wa sasa Museveni asiingie Ikulu kwa sababu matokeo ambayo yanaendelea kutangazwa pale ni ghushi kwa kile ambacho anachokisema. Hali si hali kuhusiana na majibu yale ambayo yanaendelea kutangazwa, kwa sababu mawakala wanauliza yule ambaye ni mwenyekiti wa tume ile, matangazo haya ambayo anaendelea kuyatoa anayotoa wapi, na anashindwa kujibu anayo ama anakotoa majibu yale ambayo anaendelea kuyatoa. Namba 2, kwa nini Bobi Wine amekataa haya yote? Namba 2, aliweza kuwekwa under house arrest. Sasa wakati mtu anakufungia usitoke, inamaanisha kuna jambo fulani ambalo linaendelea la kisiri na hitakani ujue, kwa sababu jeshi liliweza kuzingira nyumbani mwake, barabara zote za kuingia kwake zikazuiliwa na maafisa wa polisi. Hawezi kutoka, hawezi kuingia kama yupo nje, lakini yupo mule ndani na mke wake, lakini hawezi kutoka. Hii ina signal ama inaleta ishara tosha kwamba something is cooking somewhere. Na ameona vile mipango ipo, kwa sababu sasa hivi Museveni anatangulia kwa kura zile ambazo zimeweza kuhesabiwa kufikia sasa, ambapo tunafahamishwa vituo zile ambazo zimeweza kutangazwa, miongoni mwao actually wamefika katikati mwa vituo vile ambavyo viliweza kushiriki katika uchaguzi. Na Rais Museveni anaendelea kuongoza kufikia sasa kwa zaidi ya kura milioni 4, na Bobi Wine bado hajafika hata bilioni 3. Kumaanisha Bobi Wine ameona vile hali ilivyo ama vile kunaenda, huenda Museveni atangazwe kwa mshindi. Ndio maana amemkataa hata atangazwe, hawezi ingia Ikulu kwa sababu matangazo yale ni ghushi. Lakini ikiwa mambo yale ambayo ameyasema yatafanikishwa, kumaanisha jeshi ndio litachukua serikali kwa muda ili uchaguzi ukaweze kuandaliwa upya. Lakini vile tunajua Uganda, haiwezekani hayo kushuhudiwa, ila tu ni Museveni ataingia Ikulu. What do you think? Je, unaunga mkono matamshi ya Bobi Wine kwamba Museveni azuiliwe kwa sababu matamshi yale ni ghushi? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook, and that is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.